Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani? Si saa hii kila mtu ashughulike na ile kazi.
Yes, my good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, William Ruto anapokea kivumbi upande wa Tharaka Nithi. Hiyo ni ngome ya Professor Kithure Kindiki, the current deputy president. And don't forget, this is the main reason why William Ruto anaona kivumbi pale. Number one, Wakikuyu washatambua ya kwamba William Ruto used a lot of money to impeach Rigathi Gachagua, na saizi deni imefika 11.0 trillion. And hii yote ni baada ya John Mbadi, treasurer of the national budget hapa nchini Kenya, kuweza kuexplode in anger. Sikiza.
Our debt level has reached a point it was almost slipping to unsustainability. We have reached a point, and let me just explain this to you, that we are struggling to pay our debts. And it is a catch-22 situation. We are between a rock and a hard place. For us to clear our bills, we should be taxing you more. But we can't tax you more. So what do we do? We have to struggle to pay. Attempt to tax Kenyans more, backfire. And attempt to tax people more even kills economy. But you also have loans that you must pay. So let me explain these loans. We owe 11 trillion. Hiyo ndio deni tuko naye. Trilioni 11. 11.02 trillion. Huyo ameongeza only. Si pesa yote lazima useme only. Now this 11 trillion, 5.83 domestic debt. And then 5.09 is external debt. Okay? Actually, 5.19 is external debt. Now, domestic debt, I have told you the short term and the long term. Now, let me go to external. External, out of that 5.1 trillion, 2.83 is multilateral, where 62% is by World Bank. That is a cheap loan. But there is 1.09, which is owed to bilaterals. With China, 666 billion, the largest lender. Then you come to what we call commercial borrowing, which is the worst. Commercial borrowing, 1.17 trillion, out of which Eurobond, 835. The remaining one is syndicated loan, TDB, Afrexim Bank at 12%, 13%. These are loans which were taken largely between 2016, 2017, 2018, some 2019. Don't ask me what was done with that loan because it's mind-boggling. I may not even do that audit and finish in the rest of my time. But this is what scared me. The repayments, the maturity. These loans were taken around the same time. Now it is like a flood coming.
And in this video, don't try to swipe up. I want you just to pay attention. First of all, ensure my like video. Kama kawaida, I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Na zile moments tena unataka kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, kutetee na kupigania kwa kila jambo ili ukaweze kuprosper. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa mioyo mikunjufu ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, I want to listen to William Samoei Arap Ruto speech wakati ambapo alifika Tharaka Nithi, na ndio ikafikia mahali ambapo residents wakaanza kususia huo mkutano ama hiyo rally ya William Samoei Arap Ruto akiwa na close allies wake pande wa Mount Kenya pale. Sikiza.
Nasema ati tugawane, ati hawa ni wa kabila hii, sijui hawa ni wa kabila ile, chama hii, sijui chama gani, sijui pande hii, sijui mlima, sijui kwa lake, sijui kwa ocean. Sasa tukienda hiyo barabara, si Kenya hii itasambaratika? Hiyo maneno hatuwezi, tusikubali kabisa hiyo maneno. Ama namna gani jameni? Mnasema tuunganishe Kenya ikuwe moja na tusukume maendeleo kabisa. Na unajua siku ya siasa itakuja. Saa hizi ni saa ya kazi, ama namna gani?
Sasa hii kila mtu ashughulike na ile kazi amepatiwa. MCA ako na kazi yake, ashughulike. Mjumbe ako na kazi yake, ashughulike. Gavana ako na yake, ashughulike. Mimi niko na yangu, nishughulike. Siku ya mtihani ikifika, si nyinyi ndio mtasahihisha?
Sisi tunaunga mkono rais aendelee kuunganisha nchi yetu ya Kenya kwa sababu hakuna jamii ambaye ni mgeni hapa Kenya. Jamii zote, kabila zote ziko na haki kuwa Kenya, na hii Kenya ni nchi moja, na tusipochunga tunaweza haribu umoja wetu, tupate matatizo kama nchi zingine vile zimepata matatizo. Mnaunga rais mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya? Rais mnamuunga mkono aunganishe nchi yetu ya Kenya?
Nimesikia mambo imezungumzwa hapo chungu nzima ambaye ni ya kusikitisha, ingine imeniacha nikiwa nimeduaa. Nataka kusema hivi, watu wa Mount Kenya, kwanza nimeshukuru kwa sababu kitu ya kwanza mmefanya kazi ya maana sana. Pesa ambayo ilikuwa imeibiwa yenu mmejaribu kurudishiwa kidogo. Nasikia watu wa Nyeri walikuja kwa wingi wakiwa wameletwa na wakapewa 5,000. Kwa hivyo wakaenjoy ile pesa ambayo ilikuwa imeibiwa imerudi kidogo. Walaikipia wakafanya the same. Wameru nasikia mmenyolewa kidogo mkapewa 1,000 moja, lakini msijali, mko afadhali kuliko wale ambao walipewa 200. Wacha niseme mambo kwa ukweli. Jambo ambalo lishangaza mpaka dunia imebaki ikiwa imeshangaa. Kwa Nation, ukiangalia kwa Nation ya jana na hata iko katika mitandao yenu, inaonyesha picha ya 2021. Inaonyesha picha ya 2021 Ruto akiwa mahali ambaye kunaitwa Laikipia hapo Kungumaitu, akiwa amekutana kwenye hiyo petrol station, lakini inawekwa ni kama alikuwa amekutana jana. Ukitaka kuamini, angalia kwenye hiyo picha, utaona mahali ambapo kuna petrol station, alafu angalia hiyo petroli inauzwaje, na uangalie petroli ya leo ya jana ilikuwa inauzwaje, ndio uamini kwamba huu ni mkora. Mungu awabariki. Haleluya. Nataka tuelewane. Kenya hatutaki wakora, na nataka kumwambia Ruto siku ya leo, akitaka kujia kitu yangu hii kitu nimekaa naye for the last 62 years na haijawahi kunisaidia. Kwanza hata utakuwa umenisaidia. Nenda tume hao watu wako waje wachukue. Utakuwa umenisaidia. Lakini sasa nataka kuambia ukweli, hiyo message ukae naye. Bro, hata ukuje na watu wenu. Nenda usikane nao ambao unasikana nao. Lakini nakwambia leo, siku ya leo ni kwamba amini usiamini, hakuna mahali unaenda. Tutafanya vile tuwezavyo. Vile ambao uliona wakati wa Moi babu yako 2002, wakati alikuwa ameshika Uhuru mkono, vile tulimuonyesha ndivyo tutakuonyesha. Na namaliza nikisema neno moja kwa sababu sitaki kuchukua muda mrefu. Wakati Jacob Zuma wa South Africa aleta ujinga kama hiyo ambao uko naye, alikuja namba 3. Ule wa Zambia alikuja namba 3. Joyce Banda wa Malawi alikuja namba 3. Jonathan Goodluck wa Nigeria alikuja namba 3. Amini usiamini, utakuwa mmoja wa kuonyesha sambo kwamba wale wasiojua kuendesha serikali ufanywa namna gani. Mungu akubariki na akupe nguvu, ndio siku ifike ujionee na macho ya nyama. Asanteni.